Tunapendana sisi ni Watanzania kwanza. Anayembeza Dr. Samia Suluhu Hassan hana shukurani. Ukimwona mtu amekaa anambeza Samia Suluhu Hassan, huyo mtu hana shukurani, wala msibishane naye, kwa sababu asiyejua kumshukuru binadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu aliyemuumba hajui kumshukuru. Mama Samia ni binadamu kama sisi, una makosa yako ya hapa, una makosa yako ya pale, na ndio binadamu, we are not perfect. Lakini kuna kauli moja inasema asiyejua kumshukuru binadamu hata Mola wake hajui kumshukuru. Kweli si kweli? Kule kwenye Qur'ani Suratul Rahman aya 59 kuna aya inasema aljazaa'ul ihsan ila al-ihsan, hakuna malipo ya ihsani ya kufanyiwa wema isipokuwa kumfanyia wema. Na kwenye kumfanyia wema basi mseme hata kwa uzuri. Ukishindwa kumsema kwa uzuri basi nyamaza. Lakini kumsema au kutengeneza uongo wa kumchafulia rais, hizo ni siasa za maji taka. CCM hatutoingia huko. Anaichukia CCM ni haki yake, wala hakuna mtu atakamatwa na serikali hii kwa sababu kaisema vibaya CCM. Kuichukia CCM kama unaichukia ni haki yako, lakini ichukie kwa staha. Ukifika pale ukisema nyi wana CCM ukawatukana wote kwa matusi ya nguoni, tutakutia ndani. Sisi ndio serikali. Lakini na sisi wana CCM na nyinyi msiende mkawatukane huko, na wacheni sheria ipite mkondo wake. Lakini Utanzania wetu ni kuheshimiana. Mama Samia ametuhimiza viongozi na wana CCM tuvumiliane, tustahimiliane. Tunapotofautiana, wenzetu wanapotuambia, wanatukosoa, wanatusaidia kuimarika, na hiyo ndio spirit ya Tanzania. Lakini tuheshimiane, tuheshimiane. Na haya mambo aliyotuletea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mambo mazuri. Ndugu zangu, nikwambieni kule Marekani kuna chama kimoja kinaitwa Republicans cha Donald Trump na kuna chama cha Democrats cha kina Joe Biden kile. Walifika wakati miaka 5 iliyopita hata kusalimiana hawasalimiani, na wakiingia barabarani wanaweza kupigana. Hii ni demokrasia ya miaka 230, si mbuse yetu ya miaka 50. Wanashindwa kuvumiliana na kustahimiliana. Sisi Tanzania na muungano wetu ni mfano wa kuvumiliana na kustahimiliana. Sasa kama Marekani wanashindwa, sisi tuna nani? Lakini sisi tumekuwa ni mfano. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kusema mimi naweza kutoka nikaenda nikakaa na wenzangu japo ni chama kingine, nikawasikiliza, nikamwambia njooni kunyweni chai kadhalika nani, haya basi, haya mmezidi, lakini mmepigwa pingu siku nyingi, nendeni na nyinyi mkaseme sera zenu basi. Lakini sera zao zile sera za nani, kuikemea serikali na kuiambia serikali kwamba hiki mmekosea, hiki ne, shule hii inakosaje maji, inakosaje umeme, mimi nachukulia kama jambo zuri kwa sababu linatuweka sawa, lakini sio kutukanana. Hapana, hapana. Na ndugu zangu, ni mjue kama ilivyokuwa muungano wetu ni muungano wa kipekee. Tanzania ni nchi ambayo hakuna mfano wake Afrika, na tuna rais ambaye hakuna mfano wake Afrika. Kwa hiyo mimi nataka niwahimize Watanzania wenzangu, tuungane, tuupende muungano wetu, tuuenzi muungano wetu na tuwaenzi wale waasisi wa muungano huu ambao wametufikisha hapa leo. Ukimwona mtu anaebeza muungano miongoni mwetu sisi wa Tanzania, ndugu zangu, ni huyo mtu hajitambui, haki ya Mungu hajitambui. Hii nuru tuliyokuwa nayo hapa ni kwa sababu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu ya baba wa taifa, kwa sababu ya Abeid Amani Karume na wazee wote ambao walitengeneza taifa hili, wakatupa sisi utaratibu wa kuishi hivi.
Hakuna Mtanzania anaweza kutoka hapa akampiga akamkuta Mzanzibari akamkata kichwa kwa sababu ni Mzanzibari. Mnakaa mnabishana kwa staha, kwa nini? Ndio masuala ya muungano. Na mfano wake tumeona juzi kwa Mkapa, kaja mtu kapiga kelele nyingi baada ya kushinda mechi za ajabu ajabu, marefa chungu nzima kaacha wanafungiwa kelele che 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 che. Ikanyesha mvua kwanza kuhakikisha joto lao linashuka kwanza. Mbili, tukaondoka pale kimya, raha, kila mtu, hakuna ugomvi. Ndio Tanzania yetu. Ingekuwa wameshinda wao lakini ndio kuvumiliana na kupendana. Sio lazima tukubaliane kwa yote, lakini tuheshimiane. Hilo ndio somo kubwa la muungano, somo kubwa tunalopata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sio lazima tukubaliane kwa yote, lakini tuvumiliane, tuheshimiane na tukumbuke kwamba mwisho wa siku sisi ni Watanzania. Na sifa ya kuwa Mtanzania ni sifa ya kipekee sana. Ni sisi ni Watanzania na wenzenu wanatuonea wivu. Msione saa nyingine chokochoko za hapa na pale, na tuangalie yale ambayo sio yetu tunayaacha. Yako mambo yanaingia kwenye maadili ya Watanzania yanataka kutuvuruga, tuangalie yale yasiyokuwa yetu sio yetu. Akili za kuambiwa changanya na zako. Kija mtu, oh, mimi hapa nachangia watoto yatima, nataka kujenga nyumba ya watoto, lakini hawa watoto watakaokusanyika humu wajifunze kupendana wenyewe kwa wenyewe, jinsia moja kwa moja. Hakuna kitu cha Tanzania. Kwa hiyo kwenye Utanzania yetu tunaheshimu maadili zetu na taratibu zetu na kanuni zetu. Ndugu zangu, leo ni siku ya Muungano. Tunatimiza miaka 59 ya tukio la kihistoria lililofanyika mwaka 64 ambalo mpaka leo dunia nzima bado wanatuangalia na hawajui tulilifanya vipi. Tutumie fursa hii kuwaombea mapumziko mema ya amani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Tanganyika, na Mzee Amani Abeid Karume, Rais wa Zanzibar, ambao kwa uono mkubwa sana waliokaa wawili wakasema, wakachukua na wenzao wakashauriana, tukapata jambo hili tunalopata leo. Wametupa miaka 59 tumekuwa nalo, na sisi leo tuondoke. Kwanza tumewaombea, tumuombee na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wakuu na Dr. Hussein Mwinyi wa Zanzibar na Dr. Philip Mpango na viongozi wengine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wa chama na serikali, ili leo kama tumejipima kwa miaka 59 tuweke malengo ya kuwa na miaka 59 mingine ya muungano.